Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, endelea na Surat At-Takathur. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir, kumekushughulisheni kutafuta wingi. Takathur, kumekushughulisheni kutafuta wingi, hata zurtumul maqabir, mpaka mje makaburini. Naam. Na maana ilikuwa nzito zaidi mpaka mkafa. Watakathur, kukithirisha katika kila la kheri, katika kila la jambo. Kwa kweli khair manatumika bimaana mali. Khairi ni kheri, lakini khair lihubi lkhairi la shadid, napenda mali sana, kama ilivyo katika aya. Atakathur, ile kuipata ghayatu saada, ile furaha ya hali ya juu kabisa katika kila jambo lenye kufurahisha na ukatamani kuwa nalo. Ni binadamu alabd anataka kuwa katika furaha ya hali ya juu kabisa. Kwa hivyo kukithirisha kunasababisha kuridhika kwa moyo wako kwamba nimepata sasa hivi niko katika starehe ya hali ya juu. Hiyo ndio takathur. Takathur ndio hukupa natija yake kwa na yote haya. Na sio mali na watoto ndio tajwa sana lakini pia hata jah, heshima, heshima katika jamii, watu wakawa wanakutegemea wewe, mzee wa mtaa, au sio? Yote inaingia katika nini, masala ya nini ya takathur. Mwenye kusikika kauli yake, anachokisema tushote, yeye ndo atoe amri katika eneo lote hili. Haya yanaingia katika masala ya takathur yani. Alhaakum takathur, yani kama tulivyosema sema shaghalatkum takathur, lakini shaghal kwa sababu inaweza kuwa jambo zuri au baya. Tumesema inna ashab aljannati alyawma fi shughulin, wa katika starehe wameshughulika, fakihun, katika pepo. Lakini shughuli inaweza kuwa nzuri na kuwa mbaya. Anasema sayaqulu laka almukhallafuna min al-a'rabi, katika sura fatahna, sayaqulu laka almukhallafuna min al-a'rabi shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Hataki kwenda vitani, wanafiki wanatoa sababu, wametushughulisha, shaghalatna amwaluna, mali zetu, wa ahluna, na ahli zetu, watoto wetu. Lakini ya Rasulullah astaghfir lana, tuombe maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Hawa wamedhihirisha kauli la ilaha illallah Muhammad rasulullah, lakini moyo wao wanaficha ushirikina na unafiki katika nini? Katika nyoyo zao. Kwa hivyo unaona shaghalatna imewashughulisha. Ndio hivyo alhakum siku zote ni katika ubaya tu, haliko katika shughuli inayokuwa nzuri. Fi shughulin fakihun hum azwajun fi dhilal ala al-araik muttakiun lahum fiha fakihatun wa lahum yad'un. Lakini shaghalatna pia inaweza kuwa imewashughulisha. Kwa hivyo hawa yani ukitizama mkiendekeza dunia mpaka mkawacha yaliyokuwa ya wajibu katika dini, mpaka mkafa ghafla, hapo ndo unaanza kujuta. Ilipokuja aya hii hata zutu makabila, pale pale kaja kalla, na kalla manake sivyo hivyo, kama mtaki kufuata saufa taalamun, mtakuja kuona. Thumma ikisha ikaja tena thumma ikisha kalla, sivyo hivyo, saufa taalamun. Halafu ndio ikaja ya tatu kalla. Kalla mara ngapi hizo? Mara tatu. Kalla law taalamuna ilma alyaqin sawfa taalamuna, mtakuja jua. Ikisha mara pili thumma kalla sawfa taalamuna, mtakuja jua. Kalla, sivyo hivyo. Lau taalamuna, lau mngelijua ilma alyaqin, Kwa ilmu ya yaqini, kwa ujuzi wa yaqini. Tayib, hapa akasema kalla sayalamuna, thumma kalla sayalamuna, kalla kalla sawfa taalamuna, thumma kalla sawfa taalamuna, kalla law taalamuna al-yaqin. Hapa anasema kwamba kalla, sivyo hivyo. Alafu lau taalamuna ilma yaqin, lau mngelijua ilmu ya yaqini. Kuna waliokwenda wakasema unasoma kalla sawfa taalamuna thumma kalla sawfa taalamuna, kalla sivyo hivyo, na sita wanasimama hapa kwa sababu inayofuatia na sio jawabu yale maneno, jawabu yake mahdhuf, haijatajwa. Yani wewe tembea katika akili yako, katika maindi yako, ufikirie kila kitu, vitisho vyote hivyo na hadhari yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hali yote utakayokumbana nayo. Kila mmoja katika kichwa chake ana namna fulani anavyoiona yeye yale atakayokuwa, ana picha mwenyewe katika maindi yake, katika akili yake, tokea kufa kwake mpaka kukaa katika kaburi, mpaka kufufuliwa, mpaka kwenda mbio kwa ajili ya hisabu, kusimamisha hisabu, mpaka kuingia peponi, mpaka motoni. Haya yote haya mengi sana, hakaik chungu zima yanasubiri baadaye atakuja kujulikana. Sasa hivi mtu ana picha tu fulani na fulani na fulani, picha aina fulani katika kichwa chake, na kila mmoja na picha yake tofauti na mwingine. Sasa hapa ilipokuja kalla, ikisha unasimama, ikawa jawab mahdhuf, haijaletwa jawabu hapa, ingawaje kuna wengine kwamba la jawabu kalla lau taalamuna, lau ungelijua ilmu yaqin. Jawabu ya haya ndio akasema hii kalla kalla, mfano wake mfano viapo, wallahi manake hivyo kalla sivyo hivyo, lau saufa mtakuja kuona kwa vitisho, kwa sauti kali kabisa, lahja qawiya. Kwa hivyo hapa inapokuja kauli kama hii, aljawab mahdhuf, law taalamuna ilma alyaqin, lau ungelikuwa unajua hasa ujuzi wa yaqini hasa, lete kwako sasa kichwani, itakuwa kwa la amantu, ungeliamini. Haijatajwa mahdhuf, lakini ndio itakavyoingia katika akili yako kwamba mngelijua ilmu yaqin, la mngeliamini, mngeliamini na au mngelichukua hadhari kubwa, au msingeliendekeza mali ikakuchezeni mpaka mkasahau yaliyokuwa wajibu kwa Mola wako. Lam alhakum at-takathur wal aulad wal amwal, kulikuwa na hakika hivyo. Kwa hivyo tukisema hapa kwamba kuna kalla sawfa taalamun thumma kalla sawfa taalamun, watu wamesema kitu gani? Wamesema kalla sawfa taalamuna ya mwanzo, alafu ikaja ya pili asema kalla sawfa taalamuna. Wengine akasema kwanza pale mnapokufa, pale inapotoka roho pale mtajua, na unaanza kuonyeshwa maq'aduka fi janna au fi nar pale pale. Thumma ikisha na ikisha baadaye linakuja kubwa zaidi, mtajua zaidi. Kila inakuja baadaye, thumma baadaye baadaye. Anasema hii tarahi, maana tarahi ni tunasema tarahi kuja kitu kwa baada ya muda, inachukua wakati. Thumma harfu atf yufidu tarahi, fa hapo hapo tarahi ibta, unachelewesha kule tunasema nini? In kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfa, kwenye udongo kisha baadaye nutfa, thumma baada ya nutfa yachukua wiki ngapi? Alaqa, thumma mudgha. Kwa hivyo inakuja thumma, lakini wakati mwingine fa hamna muda mrefu, hapo inafuatia pili, fakasawna al'idhama lahma. Alafu baadaye kutoa thumma baada muda anshanakum khalqan akhar. Kwa hivyo fa pale pale, thumma Inachelewa, na kuchelewa kwa wakati au kuchelewa kwa stage ya development, kwa kukua. Kwanza surabi, thumma min alaqa, thumma baadaye mudgha, inazidi kukua, kudevelop zaidi, martaba ya juu zaidi inakuja. Hii thumma kwa maana mbili, na pia in time na kila nini na situation, hali inavyokuwa tatawur, inavyodevelop zaidi. Kwa hivyo haya yote katika kukatazwa ya kwamba msishughulike, mshughulishwe na kukusanya kusanya tu. Hapa kama tutatizama pia kitu kimoja katika Surat Anbiya, Surat Anbiya katika aya za mwanzo tu ukisoma utaona inakwambia nini Anbiya. Wale walikuwa wakipinga, bwana, kiama kinakurubia hicho hiki kitisho, alhakum takathur hata zurtum maqabira, mtakuja kufa, msiendekeze hivyo. La huku nakwambia kiama kinakuja, iqtaraba linnasi hisabuhum, hisabu ishakurubia watu, hisabu yao kwa Mwenyezi Mungu. Wa hum fi ghafla, wameghafilika kabisa, katika mghafala hawa, muridhun, wakipinga tu, wanapuuza tu. Ma yatihim min dhikr, kila ikiwajia mawaidha min rabbihim, kutoka kwa Mola wao mlezi, wanafanya nini? Muhdathin, hawataki kusikiliza kila mawaidha mapya yakija, illa istamauhu wa hum yalabun, husikiliza wakiwa na huku nini, wanafanya mchezo. Wa hum yalabun. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema lahiyatan qulubuhum, alhakum lahiya, maana ile ile. Kwa nini lahiyatan qulubuhum, zimeghafilika nyoyo zao na nini, na takathur, na kupenda dunia na kutengeneza dunia yao zaidi kuliko akhira yao. Lahiyatan qulubuhum. Taib, tukirudi katika aya zetu tunaposema kwamba mauti kalla sawfa taalamuna, unapokufa, thumma kisha kalla ilikuwa kubwa zaidi nini, sawfa taalamuna, katika unapotiwa katika makaburi. Au wengine wakasema la kalla thumma kalla sawfa taalamuna, katika kutiwa makaburi, alafu thumma kalla, baada ya kutiwa muda wote yale utakayo experience katika kaburi, alafu siku ya kufufuliwa yaumul ba'th ya pili, thumma kalla sawfa taalamun. Kwa hivyo wengine wakasema la kalla sawfa taalamuna, yale mambo yatakayokufika hapo utajua natija ya nini ya kucheza kwenu na kushughulishwa kwenu na dunia tu. Au wakasema kalla sawfa taalamuna, adhabu iliyopangwa na kuwekewa na kuandaliwa special kwa ajili yenu. Au sawfa taalamuna ahwalu alqubur, yale mambo yatokea kwenye makaburi. Au yale mambo yatakayo, thumma kalla satauna, yale yatakayotokea siku ya Kiyama. Watu wanaingia katika nini, kutafakar nini kusudio la neno hili kalla sawfa taalamun thumma kalla sawfa taalamun. Mengi yamesemwa. Kwa hivyo tunapokuja kuona mambo kama haya kwamba vitisho kama hivi, halafu kisha na kuzinduliwa mtu, bila shaka alhaqaiq, haqaiq ya mambo mengi sana yudriku linsan inda alba'th, anapofufuliwa pale mambo mengi, mambo yote yanamdhihirikia mbele yake, yote aliona duniani si chochote si lolote ukilinganisha na wakati wa kufa, na aliona wakati wa kufa na atakayeona katika kaburi yote si chochote si lolote ukilinganisha thumma kalla sawfa taalamuna, pale utapokuja wakishafufuliwa sasa, hayo inafuatia kama kwamba dunia yote si chochote lolote kwa yale atakayo experience, ilmu atakayopata kubwa inomsubiri mbele yake, akaona mambo. Waliyadhu billah, mtu bwana ajiandae, siku nzito sana, siku nzito nzito sana.
Alhaqaiq allati yudriku linsan inda alba'th akbar min inda almaut, kwa kufufuliwa yatakombainikia pale na kuyaona makubwa zaidi kuliko alipokufa. Kaambwa nini katika surati Mudaththir? Nasoma ma salakakum fi saqar, yalikupelekea nini katika moto saqar? Qalu lam naku min almusallin, hatujaa tukisali. Wa lam naku nut'imu almiskin, hatujaa tukilisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin, tulikuwa tunazama katika maasi, katika starehe za dunia, katika ni pamoja na wazamao. Lakini likuwa kubwa zaidi, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tunakanusha siku ya kufufuliwa, siku ya malipo. Hata atana alyaqin, mpaka ikatujia alyaqin. Tuposoma aya kalla law ta'lamuna ilma alyaqin, tunatizama katika hii surati Al-Mudaththir nini nasema hata atana alyaqin. Hal yaqini ile bimaana kufa au yaqini ile tunayakinisha yote baada ya kutoka kwa roho? Kufa sio ni yaqini, wanaosema baadhi ya watu. Alyaqini huwa matara yale uliyosikia yote, yaqini inabainika pale. Lakini wengine wanasema la, yaqini huwa almaut pia. Wasema wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, aya mwisho sura Hijr, mwabudu Mola wako mlezi mpaka ikujie yaqini. Kwa waliosema hivyo wakaenda kwenye nini? Kwa Nabii Isa akasema nini? Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Ma dumtu hayya, as long as I'm alive, niko bado naishi bado, amenihusia sala na zaka. Yani hata yatiaka yaqini, khalas tena hakuna ibada. Yaqini ya mambo yanaonekana baada ya mtu kuondoka duniani. Kwa hivyo tukizungumzia masala ya yaqin, kuna mambo matatu yametajwa katika aya hii. Tachukua Sheikh Sharawi nini kasema katika kuelezea katika Takathur, alipokuwa anaeleza masala ya yaqin hapa, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Jambo la mwanzo ni ilmu al-yaqin, ilmu ya yaqini, hilo moja. La tarawunna al-jahim, tutakuja kuiona moto wa jahim. Thumma la tarawunnaha aina al-yaqin, mtakuja kuiona kwa jicho la yaqini. Kwanza ilikuwa ilmu al-yaqin, ikafuatiana na aina al-yaqin. Anasema Sheikh Sharawi, marahil al-yaqin tatafawat. Marahil yaqin, stages za nini ya yaqini zinatofautiana na kila moja inazidi kuliko mwingine. Kitu cha mwanzo wewe na ilmu yaqini, ilmu yako yaqini, ilmu hiyo unajua ilmu al-ghaib kwamba siku ya kiyama tutafufuliwa na kuna pepo na kuna moto. Inabakia ilmu bilqalb mpaka linapokuja tena ainu al-yaqin, thumma latarawunaha aina al-yaqin binadhar, kwa kutizama. Unaweza kuwa na ilmu ya kitu lakini tofauti na pale utapokuja aini kuiona vilivyo hasa, manake biaini, yani kwa kitu yenyewe vilivyo hasa, aini jicho na aini kwa vile vilivyo hasa kitu maana mbili na aini biaini hasa hicho hicho hasa exact hivyo. Na akasema Sheikh Sharawi, kuna stage baada hapo kwamba mimi ninajua kwamba kuna moto, alafu baadaye anakuja mtu anafufuliwa, anaona mbele yake moto anaona mbele yake. Tunasoma kule waburizat aljahimu liman yara, utasogezwa uonekane kuona. Na baadaye inakuja ile stage kwamba nini, kwanza nimesikuwa na ilmu nayo, sasa hivi nimeona kwa jicho. Bado kuna moja ambayo naikuta katika sura nini, idha waqa'at alwaqa, watapotika katika motoni pale nasema nini, Wa motoni wale, fanuzulu min hamim, makaribisho yao pahala pao pa kufikia hoteli zao, nuzuli yao itakuwa min hamim, katika maji yanayochemka, wa tasliyatu jahim, na kutiwa motoni. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Pale unapoionja ikakuingia ukaingia katika jambo lenyewe, pale ndio uhakika wa haki sana kwa haki yaqin. Kwa hivyo martaba tatu hizi, ilmu yaqin, unapita katika nini? Ainul yaqin. Kwanza unasikia tu, halafu inakuwa ain, halafu unapojaribu ile pale inakuwa haqul yaqin, na ule haqul yaqin. Lakini tunaambiwa sisi ukifikia stage hiyo sema fasabbih bismi rabbikal azim, subhana rabbiyal azim. Sheikh Sharawi katika kuelezea hivi kataja mfano wake. Sheikh Bassam Jarrar katoa mfano katika masala ya vita wa Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoahidiwa na Mwenyezi Mungu kwamba atapata ushindi, na akaelezwa masiri ya kila mmoja. Abu Jahil atakufa hapa, na akaelezea masahaba, na fulani atakufa hapa, na fulani ataanguka hapa, kila sehemu ambayo atakaokuja kuanguka. Na wakaja baadaye wakaona pale pale aliposema Mtume sasa. Alikuwa na ilmu yaqin, sio? Mtume sasa alikuwa na ilmu yaqin, na akakaa naomba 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 dua, na kigoo chake alichoweka begani mpaka kinamdondoka, anasema ya Rabbi ya Rabbi, ile wahadi ulioniahidi nini. Abubakar Siddiq anambia Rasulullah, Mwenyezi Mungu usishakuahidi, yani usijitese namna hivyo. Mara akaona Jibril anakuja na reinforcement, kikosi chake cha malaika kinateremka, hata wakaingia vitani. Halafu akaonekana Abu Jahil pale alipokufa na nini, baadaye sasa pale ishakuwa aini yaqin, pale ishakuwa nini? Aini yaqin. Ndio kwa maana wanaelezea masala ya ain na ilmu yaqin. Nabii Ibrahim alimwambia Mola wake, rabbi arini kaifa tuhyi almauta. Wa qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi almauta, hebu nionyeshe vipi unahuisha wafu ili sisi tupate faida. Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, awalam tu'min? Qala lam tu'min? Qala bala. Masala imani, ilmu yaqini ipo, mimi nataka ain, nikirimu nionyeshe kwa jicho, sio? Qala awalam tu'min? Qala bala abadan walakin liyatma'inna qalbi. Ala bas fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayk. Kisa mnakijua nyinyi. Chukua aina nne ya ndege, chinje chinje, katakata, changanya nyama, kisha tupa huku na huku na huku, alafu waite. Baada ya kushakuwalea na wanakujua uzuri wale wale, utaona hao wanakuja. Fasurunna ilaika lini, upate kuhakikisha ndio hawa hawa, kwa sababu mwingine hakujui wala hajui elimu yako, au sio? Kwa hivyo hapa tumepata hivi arini kaifa, alkaifia ndio muhimu kwake, anataka hivyo muayana, anataka kuona awe na yaqini zaidi. Itminan qalbi huwa alyaqini yenyewe, liyatmaina qalbi. Au kalladhi mara ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, kama yule aliyopita, nasemekana nani Uzair, nasemekana hivyo. Almuhimu yule aliyopita, Mwenyezi Mungu hajataja jina. Au kalladhi mara ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, mji wote dead, miti yote imekaukiana. Qala, nikasema anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha. Anna na anna bimaana kaifa, ile kaifa tuhyi lmauta kwa Ibrahim, kwa huyu kasema anna bimaana kaifa tuhyi lmauta. Kasema nini? Kana stajabu au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi lmautu hadhihi ba'da mautiha faamatahu Allahu 100 am, kamfisha miaka 100, thumma ba'atha, nakuja thumma hapa litarahi, tachukua baada muda miaka 100, thumma ba'atha qala kam labithta, umeishi muda gani? Akamwambia mimi yawma au baada yawm au baadhi yawm. La, akamwambia miaka 100. Tazama punda yako, tazama mafupa, tazama chakula chako tumeweka vile vile, na hichi tumekinia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Hichi kakiwacha fresh, na hichi kakiwacha kishakaukiana kila kitu, mafupa miaka 100 ya punda yake. Kwa hivyo ukitizama ni masala kwamba unapokuja stage ya aini yaqin, Sheikh Sharawi anapiga mfano, akapiga mfano New York, akasema mfano wewe umepanda New York, mtu anakuelezea New York iko hivi na hivi na hivi na njia zake iko hivi na hivi. Sasa siku utapanda ndege ukaona nini? Ukaona vile naona visiwa vya karibu karibu na New York zamani, alafu katembea barabarani ukaona yale. Sasa ile imeshakuwa nini, aini yaqin pale, lakini alikuwa already anajua yote yale. Au mfano kama mtu anakwambia ukienda Misri bwana utakuta mapiramidi yale yaliyojengwa na watu wa Firauni na nini, unasema vipi ukubwa wake, lakini unakwenda ukashuka ukatazama yale mawe namna yalivyopangika, namna gani ile Sphinx ile ilikuwa kama jicho la simba, uso wa simba wa binadamu kama simba, sio hivi kitu kama hivi lakini ni mawe yamepangika, ajabu katika maajabu. Vipi wameweza kupanga wakati wa Firaun wakati huo? Lakini ukitizama tunasema kwamba nini, utapokuja ukaona pale utaona kwa hakika zaidi, utajua zaidi. Wanasema a picture is worth a thousand words, anasema a picture is worth a thousand words. Bwana, nataka kuelezea kitu fulani hivi, imekaa hivi na rangi yake hivi na ukubwa wake hivi, haya yote kadri utakavyoelezea, ushafahamu. Haya, tazama picha. Ah, kumbe hivi basi, mimi nilidhania itakuwa hivi, nitakuwa sasa. Ile picha unavyoona, badala ya maneno iseme maneno yako elfu yote yale, usiseme, muoneshe picha. Alafu Sheikh Sharawi akatoa mfano gani? Akasema mfano mtu kenda Indonesia, kisha akasema kule Indonesia kuna ndizi kule bwana inafika sentimita 50. Yeye akataja sentimita 50, yaani mikono ya tembo sana, sentimita 30 40 nafika, sio? Ah, lakini inaweza kuwa kubwa kweli. Sasa ndizi sentimita 50 ndizi, wamezoea vindizi vidogo. Tena ndizi yake inakuwa hivi na hivi. Hala, akishaipata ile picha. Halafu hebu niambie ina kwa nini ilmu yaqin? Akafungua mkoba wake akatoa ndizi moja, unaiona? Kumbe imekuwa kama hivi, au sio? Sasa pale mshafika katika nini? Aini yaqin. Asema akachukua kisu akata vipande vipande, haya kuleni sasa watoto. Pale anapata nini? Haki yaqin. Kwa hivyo inshallah sitaki kumaliza kipande kilichobakia hichi leo, taacha darasa ya kesho tumalize sura inshallah. La tarawunna aljahim thumma la tarawunnaha aina alyaqin. Na tumeona kwanza ilmu alyaqin, ikafuatia stage ya pili ya ain kuona, na watu wale watafufuliwa. Kwanza washaona mauti na wakaona wanaonyeshwa maq'adun fi janna au fi nar, imeshakuwa nini aini alyaqin. Na watu wafufuliwa wakaona mbele yao waburizat aljahimu liman yara wa idha aljannatu uzifat alimat nafsun ma ahdarat. Na kila kitu kitakurubishwa kionekane mbele yao. Hapo inakuwa stage ya nini tena? Hapo stage ya ainul yaqin. Halafu mtu akatiwa peponi akaona raha yake, pana kwa haki yaqin ya starehe alikuwa akisikia akisoma aya chungu zima, ashab aljannati alyawm fi shughul fakihun ila akhir ayat, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima, lakini nini fajazao nini pepo na nini starehe zinazowasubiri kwa. Kwa hivyo hapa tukitizama haki yaqin tutakuja baadaye kwamba nini ni stage ya mwisho ya nini ujuzi wa mtu katika yaqini ya mambo. Na anaposema kalla saufa taalamun, utakuja kujua. Wewe sasa hivi kichwa mchungu hutaki kujua, kila ukifahamishwa bwana wewe acha mchezo wako, mrudiki Mwenyezi Mungu, saufa taalamuna, wewe ngoja tu, it's a matter of time. Wakati ukifika utajua na utakubali hayo. Unaambia wallahi kweli ningejuta kufanya hiyo majuto mjukuu. Hapo ndo tunapojuta, lakini shote tujue kwamba hii utajua vitisho vikubwa sana. Mtu akikaa akizingatia aya hizi lazima anashtuka kidogo. Tasimama hapa inshallah biadha naktafi. Allah alam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.